Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa kijiji cha Dohom, kata ya Ari, wilaya ya Babati, mkoa huu wa Manyara, ambapo tumekuja hapa. Kuna tukio la mwenyekiti wa kitongoji kushambuliwa kwa kuchomwa kisu na mwananchi wake. Hii ni mara baada ya mwenyekiti huyo kwa kushirikiana na jeshi la akiba ama askari wa mgambo walifika nyumbani kwa mwananchi huyo na kumkamata ili kwenda naye ofisi ya kijiji, kwa sababu anasema kwamba mwananchi yule amekuwa akikiuka ama ajishughulishi na shughuli za maendeleo ya kijiji, ndipo wakaamua kumkamata na kwenda naye ofisi ya kijiji. Wanasema baada ya kufika njiani bila kutahamaki, mwananchi yule alichomwa kisu na moja kwa moja kumshambulia mwenyekiti wa kitongoji. Alipelekwa hospitali kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu na kuweza kushona sehemu ambayo aliweza kuchomwa kisu na mwananchi yule. Tumefunga safari kuja hapa kuweza kuzungumza na mwenyekiti atusimulie ilikuwaje mpaka mwananchi wake akaamua ama akachukua jukumu la kwenda kumchoma na kisu. Kipi ambacho kimesababisha hasa? Pengine labda walikuwa na ugomvi huku nyuma ama kuna sababu nyingine nje ya hapo. Mimi na wewe yawezekana kwamba atufahamu. Tupo na mwenyekiti anakwenda kutusimulia ilivyokuwa mpaka hatua ya mwisho. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles.
Langu ni Antoni Nyoka Male, mwenyekiti wa kitongoji cha B, kijiji cha Doho.
Kipi ambacho kimekusibu mwenyekiti?
Kilichonisibu ni kwamba jana saa 6 mchana tulienda kwenye ukamataji wa wapuuzaji wa maendeleo. Nikakutana na mhalifu mmoja ambaye amepuuza maendeleo, akagaidi kwenda ofisi.
Alipuuza maendeleo kwa maana gani?
Kwa uzembe tu wa kawaida, kutokutaka maendeleo.
Kwamba michango hatoi ama shughuli za kijiji huwa hashiriki?
Michango si hashiriki, shughuli za kijiji hataki kushiriki.
Ndio.
Tukamkamata, tulipomkamata
Sasa hiyo saa ngapi?
saa 6 mchana tukamkamata, tulipomkamata tukamwambia twende ofisini.
Wakati unakwenda kumkamata wewe ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa na mgambo wawili ambayo ni Filipo Kopa na Paulo Bayo.
Ndio.
Tukamkamata, tukampeleka ofisini. Tunapotembea njiani akakataa kwenda. Mimi nikampa onyo ya kiboko, lakini kidogo tukatembea. Baada ya hapo akaruka pembeni kama hatua mbili, akanyofoa kitu kwenye mkono wa kulia upande wa mguu, akaruka pembeni. Kuruka pembeni huko akarudi na ngumi, akanipiga ngumi. Ngumi yake ile kumbe ilikuwa ina kisu, lakini mimi sikuitambua saa hizo, na jeraha saa hizo sikuona. Akapiga ngumi yake, nikamkamata na sehemu ya kifuani.
Alikupiga sehemu gani ya mwili?
Baada ya hapo mgambo kaja, tukamkamata wote pamoja, tukamangusha chini, tukanyang'anya ile kisu, tukavutana ile kisu, tukaminya mikono, tukatoa kisu. Kisu tulipotoa mimi kashtuka, damu imetiririka pale kwake juu yake pale tulipomkandamizia. Sikujua kuwa damu ya nani, nikafikiri ni damu iliyotoka kuvutana ile kisu, lakini kumbe damu iko kwangu. Tukanyang'anya kisu. Baada ya hapo mimi nikaondoka na kisu, nikapelekwa zahanati. Yeye
Kabla ya kwenda zahanati, wakati mlivyomwangusha chini, wewe ya kupata maumivu yoyote kwamba kuhisi kwamba umeshajeruhiwa?
sikupata maumivu yoyote. Saa hiyo sikutambua kitu chochote, ila nilipojitazama nina damu nyingi mwilini,
Na damu ilikuwa inatoka sehemu gani ya mwili?
sehemu ya kifuani.
Ndio. Nini kikaendelea?
Kilichoendelea ni kwamba mimi nikachukuliwa kutoka pale nikapelekwa zahanati, yeye akapelekwa ofisini na mgambo na raia wengine wakaongezeka, tukampeleka ofisini. Baadaye nikapata matibabu pale zahanati. Baada ya pale nikaambiwa na nesi kwamba uende hospitali kubwa kwa uchunguzi zaidi. Tukaondoka kwenda mbele,
Wakati ulipokuwa zahanati, uchunguzi wa awali walikuambiwa changamoto iko wapi ama sehemu gani ambayo umeathirika, umeumia,
sehemu ya kifuani, jeraha iko kwenye kifua.
ambapo umechomwa na kisu? Ndio.
Ndio
Ulipokwenda hospitali kubwa kwa maana Dareda, nini ambacho kiliendelea?
Dareda tulipofika tukaambiwa hiyo sehemu tutaangalia, alafu tunashona, na baada ya hapo tunakupa dawa ya maumivu.
Na wakafanya hivyo. Muda wa saa 12 jioni tutakuwa tumeshamaliza, tumetoka.
Kwa hiyo na madaktari wakathibitisha kwamba ambacho kimesababisha majeraha kifuani mwako ni kuchomwa na kisu.
Walithibitisha na kwanza nani ilikuwa inathibitisha ya polisi, arabia polisi, kuwa ni jeraha ya kushambuliwa kwa kisu.
Sasa hivi hali yako ya afya ikoje? Ya kiafya.
Sasa hivi kwa hali ya afya mwili umesinyaa tu, lakini maumivu makali sina sana sana. Natumia dawa za maumivu bado.
Na umeshashonwa tayari?
Nimeshona tayari.
Okay. Na wananchi sasa baada ya kuja na kumkuta yule mtuhumiwa alikuwa anasemaje? Sababu za kukushambulia aliweza kueleza?
Wananchi hawakunieleza, wanafahamu kwa ujumla wananchi wetu sababu tuliokuwa tunafanya, wanafahamu kuwa ni upuuzaji wa maendeleo.
Sababu ya yeye kukuchoma huyo kijana. Kwanza anadhaniwa kuwa na umri gani kijana ambaye amekushambulia?
Ana umri wa miaka kama 35 hivi nafikiri.
Hajasema sababu ambazo zimepelekea kukushambulia wewe?
Hajasema bado, hajasema.
Ana familia au
Ana familia watatu.
ana
Familia watatu.
Watoto watatu.
Watoto watatu.
Na mpaka sasa yuko wapi baada ya kufanya shambulio kwako? Yeye yuko wapi sasa tunavyozungumza?
Sasa hivi tunapozungumza yeye yuko kule rumande.
Ameshikiliwa jeshi la polisi.
Amechukuliwa yeye jana.
Mwenyekiti, ili tukio kutokea, labda huyo mwananchi wako mlikuwa na ugomvi nyuma?
Wala hatukuwa na ugomvi, tuko tu hali ya kawaida kama wengine.
Na vipi historia ya huyo mwananchi wako, tabia zake hapa kijijini zikoje?
Tabia zake sio nzuri sana, ni mlevi mlevi mara kwa mara. Hamna tabia ambayo ni nzuri sana tu, ni mlevi, ni mlevi kama walevi wengine.
Kwa hiyo hata hapo nyuma mkuwahi kupishana kwa kauli wala kugombana kwa chochote na huyo mwananchi wako?
Hatukugombana, ila tunapishanaga kauli kwenye maendeleo. Mara nyingi anapuuzaga maendeleo na amuru, mara pengine anaenda, mara pengine tunasukumana kwa, anaenda kwa nguvu nguvu. Ndivyo tunavyofanyaga.